Mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Habari za hivi sasa, pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wa serikali Kenya Kwanza. KRA imeweza kuthibitisha mbinu na njia ambayo wataweza kuitumia kwa kurejesha pesa zilizoweza kukusanywa kwa house levy kutoka kwa Wakenya. Habari hizi zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke kwa kutumia ukurasa wa rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, vita vya kisiasa nchini Kenya vinazidi kuwa moto na vya kutisha zaidi. Uamuzi ambao mahakama kuu uliweza kufanya dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa kuanza kusitisha miradi ya ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu, ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuweka wazi kwamba miradi hiyo itaweza kuendelea nchini Kenya licha ya mahakama kuu kuomba aweze kusitisha. Habari za hivi punde ni kwamba kutokana na ombi la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement, pamoja na viongozi wengine wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Okiya Omtatah pia ni baadhi ya viongozi ambao wameweza kuweka wazi kwamba wataweza kushirikiana na KRA waweze kurejesha pesa ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuzikusanya kama kodi kutoka kwa wananchi wa Kenya kwa ajili ya kufanikisha mradi wake wa nyumba za bei ya nafuu. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Kwa kweli viongozi hawataweza kufanikisha kurejesha pesa za Wakenya zilizoweza kuchukuliwa kama kodi kwa ajili ya kusaidia house levy. Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.